Niko hapa kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Kubwa zaidi ililosababisha kuweza kuzungumza ni kinachoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, hasa kwa wafanyabiashara ambao wako Manzese, kutokana na vurugu zinazoendelea baina ya wafanyabiashara na serikali, hasa halmashauri ya wilaya ya Ubungo, kutokana na issue ya service levy. Service levy imekuwa ni tatizo kubwa sana katika nchi hii na wilaya mbalimbali, lakini kubwa linalolaani ni kitendo kinachoendelea cha kuwafungia wafanyabiashara biashara zao na kuwapeleka mahakamani na kulazimishwa waweze kuweka bondi ya hati, kitu ambacho si sahihi. Na Mheshimiwa Rais amezungumza wakati anavunja bunge namna gani wafanyabiashara wanapaswa kulipa kodi kwa utaratibu na kwa ustaarabu, lakini imekuwa si hivyo, imekuwa ni vinginevyo. Sasa watu wamekuwa kwa mfano kama hapo wanatembea na mabouncer, yani kuna kikosi maalum kwa ajili ya kukamata kamata hiyo. Sasa wafanyabiashara washindwa kufanya biashara zao, wangefanya kama vile kamishna wa kodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania Mheshimiwa Mwenda namna alivyofanya. Leo wafanyabiashara si hatuna malalamiko sana na TRA kwa sababu tunakaa tunazungumza na tunakubaliana, lakini imekuwa shida sana kwa hizi halmashauri za miji majiji, kumekuwa kuna shida sana ya service levy, imekuwa ni kero, na sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulitoa mapendekezo hii service levy ifutwe kabisa. Kuna vyanzo vingi vya fedha ambavyo vinaweza vikaendesha serikali na tukapata mapato makubwa sana, na sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara tunaweza tukashauri namna gani wanaweza wakabuni vyanzo vingine vya mapato au namna ya kuwafikia wafanyabiashara wasiolipa kodi ili waweze kulipa na nchi iweze kwenda mbele. Kwa mfano kama jiji la Mwanza hapa mwaka jana ilitokea hii kamata kamata, halmashauri ya Ilemela na Nyamagana walikuwa wanatembea na mahakama inayotembea. Wao wafanyabiashara walikamatwa na wengine walifungiwa kwenye madarasa, tena kwa kuchanganywa kwa jinsia tofauti, yani ke na me wote wanawekwa sehemu moja. Lakini tulikaa na mamlaka za mkoa, tukakutana na mkuu wa mkoa, tukazungumza na tukakubaliana na wale watu wakaachiwa, na hilo zoezi lilisitishwa. Kwa hiyo kwa sisi katika jiji la Mwanza tunafanya vizuri kwa sababu tuko karibu na viongozi, hasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyamagana, Mheshimiwa Amina Makilagi. Inapotokea tatizo basi tunaitana, tunazungumza, tuna resolve. Na hata hapa Mwanza bado kuna lingine linaendelea ambao tutaomba pia kuonana na mamlaka za husika hapa za jiji la Mwanza, kwa sababu service levy saizi imetoka 36,000 watu wanalipa 108,000 tena kwa miezi mitatu. Sasa imekuwa haina uwiano mzuri, yani wanapokuja kudai wanajisikia wanapodai, na mbaya zaidi hii inatajwa kwenye mauzo ghafi, inachajiwa kwenye mauzo ghafi. Sasa kwenye mauzo ghafi ni kwa wale watu ambao wana mashine ya EFD ndio wanaweza wakatozwa hivyo, lakini kwa watu ambao hawana mashine wanaangalia kwenye mtaji wako. Na maana TRA kama umekadiriwa milioni 7 au milioni 7.5, basi wewe moja kwa moja wao wanapigia kwenye ule mtaji wako, wanakukadiria utakiwa ulipe service levy 72,000. Sasa hii imekuwa ni tatizo. Sasa kama unanikadiria mimi nilipe 72,000 kwenye mtaji wangu na sio faida, sidhani kama tutakwenda mbele, maana tunakwenda kuua biashara na tutashindwa kufanya biashara. Kimsingi mimi ninachoomba mamlaka husika ziingilie kati hili swala liweze kumalizwa, na hasa katika jiji la Dar es Salaam, ili kuepuka migogoro ya wafanyabiashara na serikali. Sisi hatuko tena kwenye migogoro ile ya kugoma goma, sisi hatupendi masuala ya kugoma, ili tunapenda tuzungumze, maana serikali yetu imekubali kufanya mazungumzo na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametoa maelekezo mazuri. Tunafanya.